Majira haya, vifungo vyote ambavyo vinaishi kwenye mwili wake, kwenye maisha yake mtu huyu, vikamwachie kuanzia sasa, katika jina lako Yesu na kwa damu yako. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu utendaye, Mungu usikiaye, kajidhihirishe sasa. Huyo mtu anayenisikiliza akafunguliwe sasa katika jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu. Kama nilivyosema hapo awali, majina yangu naitwa Mchungaji Remmy Mwanjelwa. Ninatumika hapa Igurusi Mbalali, lakini pia natumika hapa Mbeya mjini Ilomba Mwambene. Tuko hapo ni tunamwona Mungu kwa viwango vikubwa. Kesho ni ibada ya kufungua maeneo tunayokaa. Unaweza ukajiuliza, mchungaji, tunafunguaje maeneo tunayokaa? Kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 2 na ule mstari wake wa 13 nasema, ninapajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu. Anasema hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Yesu anajaribu kujifunua kwa Yohana, anasema anapajua sana unapokaa ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Anasema umelishika sana jina lake na hujawahi kuikana imani yake, lakini anasema hapo unapokaa ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Unaweza kusema mchungaji, na nakaaje kwenye kiti cha enzi cha Shetani? Kuna watu wengi mnanisikiliza majira haya, makazi yenu mnayokaa, kuna watu mliwahi kubadilishana na waganga kabla wewe hujaingia. Kuna mtu aliwahi kuingia hapo kabla ya wewe hujaingia kwenye hicho chumba, yamkini ya kuwa mganga, lakini alikuwa anatumia nguvu za giza. Kuna watu mnaishi kwenye vyumba ambavyo shetani anaishi kwenye hivyo vyumba. Watu walifukia chupa zao, watu walifukia vibuyu, lakini wewe hujui. Kuna watu mnafanya biashara kwenye maeneo ambayo kuna mtu kabla ya wewe kuingia alikuwepo mtu alienda Kigoma, alienda Sumbawanga, alienda Tanga, akachukua ile dawa akafukia kwenye ile biashara, na alipokuwa na hama, kwa sababu alijua mganga wake bado yupo na anahitaji kuchukua dawa kubwa zaidi, akaiacha zile dawa. Wewe unaingia kwenye ile flame, unakuta ile flame yako tayari kuna mtu alikuwepo, lakini hujawahi kujiuliza huyu mtu alikuwa ni mtu wa aina gani, vitu gani aliviacha kwenye hiki chumba. Na ndio maana watu wengi wanapoingia kwenye vile vyumba wanakuta biashara inakuwa nzito, biashara nasikia mauzauza, mambo mengi yanatokea. Sasa Mungu anasema ninapajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe umelishika sana jina langu, hujawahi kuikana imani yangu. Lakini anasema hata katika siku hizo alikuwepo Antipa shahidi wangu mwaminifu, alikaa kwenye hilo eneo, lakini alikufa kwa sababu alikaa kwenye eneo ambalo anakaa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo mazingira, kwa hiyo kuna watu wengi mnateseka. Nataka nikwambie, kuna watu wanajenga nyumba za kupangisha kama nyumba za biashara, lakini alipojenga aliona kama watu wa kupanga wanasumbua. Watu walifukia vitu kwenye misingi, watu walichimbia vitu kwenye milango. Ndio maana ukajikuta umevutiwa kwenda kwenye hicho chumba. Unajua aliyejenga anajuaje? Wewe mwenyewe unajua mwenye nyumba sio mlokole, mwenye nyumba ni mpagani totally. Unajua alijengaje? Unajua ameweka nini? Kama yeye anaamini nini? Na wewe umekuja kwenye hicho chumba, unajua yeye mwenye nyumba anaamini nini, ameweka nini? Na siku zote asiye abudu Mungu anaabudu shetani.